Na kukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kila kitu ambacho utakisikia kupitia mafundisho ya Kristo, lengo lake ni kukufanya wewe umfananie Kristo, maana hilo ndio kusudi la Mungu. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya neema na mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Kama ungependa kupata mafundisho haya pia kwa njia ya video, basi unaweza kuyapata katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Na utakapoingia pale usiache kusubscribe, lakini pia utakapoangalia video yote tafadhali like pamoja na kushare. Kumbuka tu kwamba tunaendelea na uchambuzi wa kitabu cha Wagalatia. Tuko sasa hivi leo tunaanza mlango ule wa 6. Tulikuwa tumeshachambua mlango wa kwanza, mlango wa pili, mlango wa tatu, wa nne na wa tano. Na sasa tunataka tuchambue Wagalatia mlango ule wa 6. Na kuna mambo mengi mazuri tu ya kuangalia katika Wagalatia mlango ule wa 6. Na kama pia ungependa kupata mafundisho hayo kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika podcast. Tuko katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify. Nako tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Na MB ni ndogo tu, takriban MB 4.9. Kwa hiyo unaweza ukapata mafundisho ukasikiliza, alafu ukaendelea kukua na kumfanania Kristo. Kama ungependa pia kupata mafundisho ya moja kwa moja katika WhatsApp yako ama Telegram yako, basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi ukasema niunge, nawe utaunganishwa. Namba ya kutuma ni 0789 500242, 0789 500242. Tuma ujumbe mfupi sema niunge, nawe utaungwa. Kama ambavyo nimekuwa nikisema huko nyuma, Telegram ni nzuri zaidi kuliko WhatsApp, kwa maana utakapoingia katika Telegram maana yake ni kwamba hata mafundisho ya nyuma ambayo hukupata kuyasikiliza utayakuta, utaweza kusikiliza. Basi baada ya kusema hayo, nitoe shukrani za dhati kabisa kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli, lakini pia umekuwa ukihamasisha wengine ili kuweza kufuatilia na kujifunza mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Asante sana pia kwa kwenda kufundisha na kushirikisha wengine kile ambacho wewe mwenyewe umeweza kujifunza, kukielewa na kukitendea na kuona matokeo. Nitoe shukrani za dhati pia kwako wewe ambaye unafanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Endelea, usichoke, maombi yako yanaleta tofauti kubwa. Na mwisho nitoe shukrani kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, kwamba kila mwezi umeamua kushiriki kwa sadaka yako ya upendo ili kuhakikisha kwamba unawezesha injili kwa njia ya redio. Kumbuka wako watu ambao hatutaka tuweze kuwafikia ama hawataka waweze kufikiwa na watu kwa sababu ya wako pembezoni mno. Lakini pia kuna watu wako manyumbani, wako mijini, lakini wamechoka, hawataki tena labda kwa namna moja ama nyingine kwenda kanisani, ama kwa sababu kwenye makanisa wamechoka, ama kwa sababu zao binafsi, labda wanaona wao ni wenye dhambi sana, Mungu anawachukia, wao hawafai wala hawastahili, ama ni kwa sababu wako kwenye imani nyingine ambayo sio ya Kikristo na wanaona kwamba wakienda kanisani wataonekana. Kwa hiyo redio ni njia nzuri kabisa ya kuweza kufikia kila mtu. Redio ni njia nzuri kabisa ya kutengeneza fursa ya kuweza kumfikia kila mtu. Kwa hiyo wewe unaposhiriki, maana ni kwamba unashiriki kutii agizo la Bwana wetu Yesu Kristo ambaye anasema mkahubiri injili kwa kila kiumbe na kufanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Kwa hiyo hongera sana rafiki. Baada ya kusema hayo basi, nataka tuende kwenye tuanze uchambuzi wetu wa Galatia mlango wa 6. Lakini kabla ya kwenda mlango wa 6, kuna kitu kidogo nataka tuanzie kwenye mlango wa 5 ili tupate mtiririko kwenda kwenye mlango wa 6. Kwa hiyo kwenye Wagalatia 5 mstari ule wa 24 mpaka 26, tutasoma Galatia 5:24 hadi 26. Anasema hivi: na hao walio wa Kristo Yesu wamesulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Sasa anasema na hao walio wa Kristo Yesu wamesulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Kumbuka rafiki, kwa sababu ya Kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo, ama kwa sababu ya kifo cha Bwana Yesu pale msalabani, Biblia inaweka wazi kabisa kwamba tulisulubiwa pamoja naye ama tulisulubishwa pamoja naye. Na kwa maana hiyo miili yetu imesulubishwa. Ndio maana Biblia inasema kwamba moja, tumeifia sheria, mbili, tumefia dhambi, na tatu, tumefia ulimwengu. Tumefia sheria, tumefia dhambi, tumefia ulimwengu. Na wale wote ambao wanajitahidi kwa mbwembwe kujaribu kuinua sheria tena, ni kwa sababu wanakataa kazi kamilifu ya Kristo pale msalabani. Sasa kumbuka, Biblia iko wazi kabisa. Ngoja niweke tena, niweke maelekezo. Iko hivi. Okay, vitu vichache. Anaposema Kristo ni mwisho wa sheria, tuende tukaangalia pale ili niweke rekodi sawa sawa. Twende tena Warumi mlango ule wa 10. Warumi mlango wa 10. Nitaanza mstari wa 3 moja kwa moja. Anasema hivi, na ni mstari wa 3 hadi wa 4. Anasema kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. 4. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria ili kila aaminiye ahesabiwe haki. Kwa hiyo anasema Kristo, kwa wale wewe unayetaka kuwa na haki mbele za Mungu, basi Kristo ni mwisho wa sheria kwa wale waaminio. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo kama haumwamini Yesu Kristo, sheria bado ina apply, sheria bado inatenda kazi katika maisha yako. Sasa kumbuka pia anazungumzia kwamba tumeona kwenye Wagalatia hiyo 5 mstari wa 24, anasema kwamba kwa kuwa sisi ni mali ya Kristo, tumeusulubisha mwili pamoja na tamaa zake na mambo yake mabaya. Kumbuka sheria ilivyotolewa, sheria ilitolewa kwa sababu ya mwili. You see, sheria haiwezi kukamilisha roho yako. Na ndio maana roho yako ilibidi izaliwe mara ya pili. Na kitendo cha wewe kuzaliwa mara ya pili maana yake ni kwamba umekufa kwa sababu ya dhambi, uhai kwa sababu ya Mungu, ama umekufa kwa sababu ya dhambi, uhai kwa sababu ya haki. Kwa hiyo ukikutana na mtu yeyote anayejaribu kuleta sheria torati kwa mlango wa uani, sasa kumbuka wewe ulizaliwa mara ya pili, unaongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu Warumi 8 mstari wa 3, maana inabidi nijirudie rudie hivi vitu. Okay, anasema hivi mstari wa 3 hadi wa 4, anasema maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Kwa hiyo anasema yes, Kristo alikuja kutimiza torati, Mathayo 5:17 hadi 18, ili iondoke. Sasa unahitaji uwe na mafenesi kichwani ili usielewe hilo. Anasema sikuja kutangua torati na manabii, bali nalikuja kutimiliza ama kutimiza. Alafu mstari wa 18 anasema maana mbingu na nchi zitapita, lakini yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka mpaka yote yaliyosemwa katika torati yaweze kutimizwa. Kwa swali la msingi linabakia nili, je, torati ikitimizwa inaondoka ama haiondoki? Jibu ni kwamba inaondoka. Maana amesema condition ya kwamba torati haitaondoka ni kwa sababu lazima itimizwe, na kulikuwa hakuna mtu wa kutimiza. Kwa hiyo Yesu Kristo akaja kuitimiza. Baada ya Yesu kuitimiza, maana yake ni kwamba sasa torati imeondoka kutumika nje, externally nje, na sasa hivi imeandikwa ndani ya mioyo ya watu, na kwa maana sasa hivi tunaongozwa na Roho wa Mungu. Kwa lugha nyingine, utunzaji wa hiyo torati hautegemeani na juhudi za mwili, nguvu za mtu, lakini unategemeana na nguvu ya Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anayetuongoza sasa hivi. Sasa mtu yeyote anayekuja na kupotezea muda na kuanza kung'ang'ana, huyo mtu ajue anachokizungumza. Na nitakwambia kitu kimoja, huyo mtu anayeng'ang'ania torati, sheria, kitu cha kwanza sio mtendaji wa sheria. Huyo ni farisayo wa mafarisayo, ambao Bwana Yesu alisema kwamba wanawaambieni ninyi mfanye, lakini wao hawafanyi. Kwa hiyo akasema msifuate kile ambacho wanafanya, fateni kile ambacho wanasema. Na ukutana na mtu ambalo ni libishi, linang'ang'ania torati, linang'ang'ania sheria, jua huyo mtu hatunzi hicho anachoking'ang'ania. Hiyo ni kitu cha kwanza nataka ujue. Kwa hiyo Maagizo yote ya Torati, sheria zote 613 kwa mtu ambaye anamwamini Yesu Kristo, kwa mtu aliyezaliwa mara ya pili, zimetimizwa ndani ya mioyo. Na kwa maana sasa hivi wako kwenye level nyingine, wako kwenye level ya juu, level ya kuongozwa na Roho Mtakatifu. Si level ya Torati ukifuatana na Wagalatia 4 ambayo tulisoma ni kwa ajili ya nepios. Nepios ni lugha ya Kigiriki. Nepios maana yake ni kwamba watoto wachanga ambao wanavaa nepi. Kwa mtu ambaye amekomaa kiroho, maana yake amevuka kutoka kwenye level ya Torati, maana yake sasa hivi kwenye level ya roho. Na ili uweze kutoka kwenye level ya Torati uende kwenye level ya roho, Yesu Kristo alikuja sio tu akatimiza maagizo yote ya Torati pale mto Jordan, maisha yake yote na kilele mto Jordan, lakini pia alipokufa msalabani aligongomezea Torati msalabani, akaiondoa isiwepo kabisa. Na sasa hivi sheria ile, Torati ile imeandikwa ndani ya moyo wako, na kwa maana hiyo imetimizwa yote, na unaishi kwa kufuata maisha yanayoongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa kwa kuwa tuko Warumi 8, angalia ule mstari wa kwanza. Anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa Kiingereza anasema there is therefore now no condemnation for those who are in Christ Jesus. Hakuna hukumu ya adhabu. Na ili uweze kupata adhabu rafiki, Biblia iko wazi kabisa. Warumi 3:20 anasema kwamba kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Warumi 4:15 inasema kwamba sheria ndio ifanyayo hasira, maana pasipo sheria hapana makosa. Na Warumi 5:13 inasema kwamba dhambi haihesabiwi pasipo sheria. Kwa hiyo ili kuwe na hukumu ya adhabu inabidi kuwepo sheria. Lakini anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa watu waliozaliwa mara ya pili ambao wako ndani ya Kristo, ambao kufuatana na Warumi 8:9 wanaenda katika roho sio katika mwili, hakuna hukumu ya adhabu katika maisha yao. Kwa nini? Kwa sababu Torati yote na sheria yote imetimizwa kwa ukamilifu ndani yao kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya, na sasa hivi wanaongozwa na Roho wa Kristo. Sasa rafiki, huna haja ya kubishana na mtu ambaye hataki. Sasa kuna michezo ambayo naiona na nazungumza hili. Turudi kwenye Galatia 5. Kuna michezo ambayo ninaiona hasa kwenye mitandao ya kijamii, naangalia, anaibuka mtu alafu anaanza kuleta ubishi na watu wanaanza kubishana. Huna haja ya kubishana na mtu, mueleweshe. Na ukitaka kujua mtu mbishi, ngoja nikueleweshe. Ukitaka kujua mtu mbishi, kwa mfano anakuuliza, labda anakuja anasema, labda anakuuliza anasema wewe haujui kwamba Tanganyika ilipata uhuru mwaka gani? Wewe unajua kweli Tanganyika ilipata uhuru mwaka gani? Alafu unamjibu, unaambia mwaka 61. Alafu badala ya kukubali kwamba uko sahihi, anaanza kuleta hoja nyingine. Anasema hamna, wewe kwani unajua kwamba Tanganyika na Zanzibar ziliungana lini? Si, analeta hoja nyingine. Kila siku anahama. Ukiona mtu ameleta hoja ukaijibu kwa andiko, alafu yule mtu badala ya kukubali kwamba ulichomwambia ni sahihi ama akasema sijaridhika tuendelee kuzungumza hapo zaidi, akahama akaleta pointi nyingine, akaleta topic nyingine, akaleta jambo jingine zaidi ya lile ambalo alikuwa amelileta mara ya kwanza, huyo mtu jua ana pepo, tena pepo la ubishi. Kwa hiyo usipoteze muda kuendelea kuongea naye, achana naye. Very simple. Very simple. Very simple. Na watu wote ambao wanakumbatia Torati ndivyo walivyo. Pepo ni hilo hilo moja. Haijalishi ametokea kundi lipi, aidha ni dini nyingine ama ni dhehebu lingine ama vyovyote. Ataleta hoja, ukianza kuijibu hoja yake kwa kutumia kweli, anahama. Anahama huo mstari. Mnaweza mkaanza kuzungumza, ukamuelewesha, ukamwambia iko hivi, okay. Ataleta vipi kuhusu hii, unamuelewesha, anahama. Kwa hiyo utajikuta unapoteza muda mnabishana tu. Kwa hiyo usipoteze muda ndugu. Sasa angalia, nasema hivyo kwa sababu ya mstari wa 25 unaofuata. No, wa 26, sorry. Kwa hiyo tulikuwa 24, tulikuwa Galatia 5 24 hadi 26. Anasema hivi, na hao walio wa Kristo Yesu wamesulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi wanaenenda kwa kuongozwa na Roho, kwa kuwa maagizo yote ya Torati yamekwisha kutimizwa ndani yao. 25 anasema tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho, ambacho tumeshaangalia. Angalia 26 anasema tusijisifu bure tukichokozana na kuhusudiana. Sasa kuhusudiana ni lugha ngumu. Ngoja angalia kwenye Biblia neno anasemaje huo mstari wa 26. Anasema hivi, anasema tusijisifu bure tukichokozana na kuoneana wivu. Sasa kuna watu kazi yao ni kuchokozana tu. Na wapendwa wengine mnaingia kwenye hayo makosa ya kuchokozana. Yaani kuna mtu kwa mfano anaweza akaamua Akaja katikati ya kundi, kama tulivyoona kwenye Wagalatia mlango wa pili, Paulo analalamika, anasema kwamba kuna watu walitoka Uyahudi wakaja wakaingia katikati yetu ili waweze kuuchunguza uhuru wetu, alafu watutie katika utumwa. Maana yake ni kwamba waliingia alafu wakaja wakaanza kuwahukumu wengine, kwa nini hamuishi kwa kufuata torati, sheria? You see, ili kuwanyang'anya uhuru wao. Kwa na Paulo anasema nikawapinga wala sikuwapa nafasi hata sekunde moja. Anasema hata Petro ambaye alichukuliwa na unafiki huo naye nikampinga. Sasa kuna watu wana tabia hiyo. Ama mtu anaomba kujiunga kwenye kundi fulani, labda sijui WhatsApp ama kitu gani, alafu akiingia mle ndani hana chochote kilichompeleka kule zaidi ya kujifanya kwamba yeye anajua, kujisifu bure na kuanza kuleta uchokozi na ubishi na kukejeli. Sasa usipoteze muda wako kwa watu namna hiyo rafiki, kwa sababu Biblia inaeleza wazi kabisa. Ngoja nikuonyeshe mara moja, twende sehemu alafu tutarudi hapa. Twende kwenye Timotheo wa pili. Timotheo wa pili mlango wa pili. Alafu nitaanza mstari ule wa 14. No, nianze 15. Tuanze 14, sorry, 14 mpaka 16. Timotheo wa pili mlango wa pili 14 mpaka 16. Anasema uwakumbushe mambo hayo ukiwaonya machoni pa Mungu wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida bali huwaharibu wasikiao. Si. Na hii kitu nimeiona na nazungumza na watu wote. Najua kuna magrupu mbalimbali yameanzishwa kwenye mitandao ya kijamii. Nini, kuna watu kazi yao ni kubishana tu. Biblia iko so clear. Angalia anavyosema mstari wa 14. Uwakumbushe mambo hayo ukiwaonya machoni pa Mungu wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida bali huwaharibu wasikiao. 15. Anasema jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Ukitumia kwa halali neno la kweli. Jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu. Kwa anasema stop wasting your time. Usipoteze muda wako mkaanza kubishania kwenye neno. Mbona wengine wanabishania kwenye neno? Nini maana ya kutimiza na kutimiliza, kutimiza na kutimiliza? Hey. That is nonsense. Sisi Wakristo hatakiwi tufanye hivyo. Tumeambiwa tusichokozane. Kama wewe unajua, kwa mfano, anzisha grupu lako ufundishe, ama nenda kwenye redio uanze kufundisha, ama nenda mtaani nyumbani huko uanze kufundisha, ama anza kufundisha nyumbani kwako. Huna haja ya kumtafuta mtu fulani ama ukaenda ukaingia huko ukaanza kukorogana. Kama unajua, si ufundishe cha kwako. Kama cha kwako ni kizuri, basi wengine watakuja kuungana na wewe. Kwa hiyo na wewe unanisikiliza, unajifunza mafundisho ya Kristo, umepata ufahamu. Nilishasema huko nyuma, narudia kusema tena, usije ukaende kanisani kwenu kwa kuwa mchungaji wako hafundishi wala afikiri kama hivi ambavyo sasa hivi unajua, ukaanza kupenyeza hicho unachokijua katikati ya watu. Unapanda uasi kwenye hilo kanisa. Hichi kitu nimekuwa nikizungumza, kwa nini watu hamnielewi? Hatufundishani hapa ili tushindane. Sisi ni mwili wa Kristo. Kila kikundi kinaelewa kwa sehemu. Kwa hiyo tunachofundishana hapa ni kwamba ili kama wewe umejaribu torati na torati imekuwa ngumu, imekushinda, basi geukia neema ya Yesu Kristo. Kwa hiyo njoo tukufundishe uweze kuenenda katika hiyo. Na wala Huruma Gadi asemi kwamba yeye ni mkamilifu kwa 100% kwamba anajua vitu vyote. No. Kwa hiyo na wewe unapojifunza ukapata maarifa na ufahamu, angalia usiende kuchokoza. Ndicho anachosema kwenye Galatia 5:26. Usiende kuwa mchokozi ukaanza kwenda kushindania maneno, ukaanza kwenda kushindania hoja. Huna sababu, manake ukifanya hivyo hautumii neno la Mungu kwa halali. Angalia mstari wa 15. Anasema jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Usitumie neno la kweli kwenda kudhalilisha wengine. Usitumie neno la kweli kwenda kujionyesha kuwa wewe unajua. Mimi sikuja kwenye redio kufundisha ama kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu nataka kuonyesha watu najua. Sio lengo langu. Nimekuja huku kwa sababu Kristo ameniagiza nenda kafundishe, na ninafundisha kile ambacho nimekielewa ama nakielewa kwa wakati huu, wala sishindani na mtu yeyote. Kwa hiyo na wewe unanisikiliza ukipata maarifa, tafadhali usiende kushindana na mtu, usiende kuchokozana. Sasa twende kwenye Wagalatia mlango wa 6, kwa sababu story bado inaendelea. Nitaanza, sijui kama nitaweza kumaliza, lakini tutaona. Wagalatia 6 ama nitaruka Wagalatia 6 mstari wa kwanza una mambo mengi ya kuongea, labda nitaongea kipindi kijacho. Nitasoma mstari wa kwanza mpaka ule wa pili, alafu wa tatu nitatilia mkazo kidogo. Anasema, ndugu zangu, mtu akighafilika katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho mrejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole, ukijiangalia nafsi yako usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. 2, mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo.
Sasa mstari wa kwanza na wa pili ngoja niache, nitakuja kuzungumza kwenye kipindi kinachofuata kwa sababu kuna mambo mengi sana. Kuna mambo ya kutengana kwenye kanisa, kuna mambo ya kuhukumiana, kuwekana kwenye viti vyekundu, na najua kuna changamoto hapo. Kuna watu wengine wako kwenye dhehebu moja wanataka kwenda kuoa kwenye dhehebu lingine, mara wametengwa kwenye kanisa. Kwa hiyo kuna vurugu ziko nyingi. Kwa hiyo nikianza hapa na tuna dakika chache zilizobakia hatutafika. Lakini ngoja niende kwenye ule mstari wa 3 na wa 4. Anasema hivi, ambayo inahusiana kabisa na Wagalatia 5 ile 26 tulikuwa tunasoma. Anasema maana mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, ajidanganya nafsi yake. 4. Lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake. Kwa hiyo anasema kitu cha kwanza rafiki, unapojifunza mafundisho ya Kristo, chunga usije ukafike mahali ukajiona kwamba wewe unajua kila kitu. Usije ukafike mahali ukaanza kuinua pua na kuanza kuangalia wengine kwamba hawafai. No, wewe umepata neema, Mungu amekufunua macho ya mioyo yako. Sasa hivi umeweza kuona kweli ya Kristo katika Biblia, umeweza kuanza kuelewa kazi kamilifu ya msalaba ya Kristo. Usitumie ufahamu na ujuzi uliopata kuingia kwenye majivuno na makidai na kutaka kuonyesha watu wote kwamba hawajui, wewe peke yako ndio unajua. Haiendi hivyo. Angalia mstari wa 3, anasema maana mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, ajidanganya nafsi yake. Kwa hiyo ukijiona kwamba unajua wewe ndio matawi, then wewe hujui kitu. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema you are an idiot. Acha hiyo kitu. Wewe umejifunza, umejua, jaribu kumshirikisha mwingine. Ukiona hataki, analeta ubishi, analeta ugomvi, acha. Mwambie basi ndugu, iishe. Tusiharibu uhusiano, tusiharibu urafiki, tusiharibu ujirani mwema, tusije tukaache kuzungumza tu kwa sababu ya tuache, tuzungumze mambo mengine. See, huo ndio uungwana. Hiyo ndio roho ya upole inayoitwa. Angalia, na anasema kama unataka kujisifia rafiki, anasema angalia, anasema jisifu kwa kupima kazi yako mwenyewe. Jisifu kwa kupima kazi yako mwenyewe. Angalia mstari wa 4, anasema lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake. Kwa hiyo usizunguke ukaanza kujisifu. Naomba kuna ndugu mmoja akajiandikia, anasema ufahamu wangu usikutishe. Ufahamu wako utanitisha mimi kwa vipi? Wewe ufahamu wako uliojaa matembele utanitisha mimi kwa kitu kipi? Ufahamu wa kwako ni wa kwako. Kama ungekuwa una kitu cha kunisaidia, nieleze hicho cha kunisaidia ili na mimi nipige hatua, basi niwe genius, niwe na ufahamu matawi kama wa kwako. Lakini usije ukaanza kupiga vitisho na vishindo. Na haya ndo makosa ambayo nayaona kila siku kwa watu wanaokuwa na misimamo, aidha kwenye ya neema ama misimamo ya torati. Usikubali ufahamu ulioupata ukakunyenyua, ukafanya moyo wako ukainuka, ukaanza kudharau na kuona wengine hawafai. No. Hapana. Sijui kama unanielewa kitu ninachozungumza. Sinasema haya kwa sababu gani? Tusije tukageuze mafundisho ya Kristo yakaanza kuwa yanaleta ukakasi katika mwili wa Kristo. Lengo sio hilo. Lengo, kumbuka, ya mafundisho ya Kristo ni kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kufika mahali tuweze kufikiri kama Kristo, tuweze kuzungumza kama Kristo na tuweze kutenda kama Kristo. Yes, Bwana Yesu alipokutana na Mafarisayo alikuwa yuko tough, alikuwa yuko mkali. Ukutana na Farisayo mimi sina shida, lakini pia anasema usipoteze muda mwingi sana. Na kama wewe umejifunza na umeona sasa hivi unajua, unafahamu, then usijisifu kwa kwenda kujionyesha kwamba unajua. No, Paulo anasema pima kazi yako. Alafu ukiona umefanya vizuri, jisifie. Jiulize, mwezi huu umehubiria na kushuhudia watu wangapi wakaokoka? Mwezi huu umesaidia watu wangapi wakaanza kufikiri sawasawa, kufikiri kama Kristo? Jiulize, umesaidia kiasi gani katika kusababisha injili ya ufalme wa Mungu kusonga mbele? Jiulize, umesaidia yatima na wajane na wasiojiweza na watu wenye changamoto mbalimbali kwa kiasi gani? Alafu ukuta umefanya vizuri, anasema jisifie kwenye nafsi yako tu, wala usiende kutangaza huko nje. Sasa ukifanya hivyo utatuonyesha kwamba umekuwa kiroho. Sijui kama unanielewa kitu ninachokizungumza rafiki. Utatuonyesha kwamba wewe umekuwa kiroho. Lakini ukitoka kila siku uko kwenye mabishano, kila siku kwenye mashindano tu kwa sababu umepata ufahamu wa Kristo, ufunuo wa Kristo, then wewe ni mtoto mdogo bado. Hujakuwa bado kiroho. Ungekuwa umekuwa utaacha. Kwa hiyo ndio ambayo Paulo anatueleza kwenye tunapomalizia Wagalatia ile 5:26, lakini pia kwenye Wagalatia 6 alivyoanza mstari ule wa 3 na wa 4 anasema hivyo. Kwa hiyo mimi na ushauri wangu ni tuzingatie rafiki, tuache mabishano, tusijifunze kwa lengo la kubishana, tujifunze kwa lengo la kukua na kumfikia Kristo.
Kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, kwa sababu hicho ndicho tulichoitiwa. Hiyo ndio sababu ambayo Mungu alituokoa ili sisi tufanane na mwanawe Yesu Kristo. Ndio sababu ya sisi kuokolewa rafiki. Tumeitwa kuwa familia ya Mungu anaofanana na Kristo. Kwa hiyo tuzingatie hayo rafiki. Tukifundisha tufundishane kwa upole, kwa upendo na kwa upole. Tuelekezane, na ukitokea ubishi achana nao, songa mbele rafiki. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo.